Kutoka jamii mbalimbali walionyesha tamaduni zao kwenye hafla hiyo iliyovutia mno. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan alihudhuria sherehe yenyewe na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni wiki ya furaha kwa wanafunzi hawa walioshiriki michezo mbalimbali kulingana na jamii zao. Michezo yenyewe ilijumuisha kukariri mashairi,
Sustaining the stinging tails.
uimbaji na vipaji vingine.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
The line wakes away, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I will walk 1,000 miles to see your eyes.
Wanamtindo pamoja na waigizaji hawakuachwa nyuma. Wanafunzi wamesema kuwa siku ya kitamaduni inawapa fursa kuheshimu kila jamii na tamaduni zao na kuwaleta pamoja.
So within the program, you've seen a diverse of cultures expressed by respective students from different communities, which is very good in today's society, especially with the initiative of the CBC. So we're looking forward to have such an event now and then, now and then.
Inatusaidia sisi kukuwa na umoja pamoja na wale wanafunzi wengine, kwa sababu wakati tunafanya culture pamoja na wao, tukichanganyika kwa umoja, like we learn from each other.
They have offered a lot of opportunities for us to showcase our talents.
Wanafunzi wengine katika chuo hiki wamekuwa katika mstari wa mbele kuwaelekeza wenzao katika michezo hii.
So Turkana University has been so good to give me the opportunity to teach models here. As far as I can gain something from it, it also helps me to accomplish my dreams. Training these models has been a very nice thing because I have to spend my time sparingly. At the same time, I give hope to the ladies who think they cannot make it in life.
Mwalimu mkuu wa chuo cha Turkana Profesa Dominic Chemningwa amesema kuwa sherehe hii ya kitamaduni ni njia moja ya kuandaa wanafunzi katika mfumo wa CBC.
So in this country, we now have a new education system. You remember the CBC curriculum that is there? And this is part of it, because one of the key pillars in terms of CBC is the pillar of the drama and the sports, which is a very critical pillar that we are also nurturing. So with our cultural week, we are actually preparing for offering CBC curriculum in 2029, when the first years who are in that program come in here.
Serikali ya kaunti ya Turkana ikiwakilishwa na Joseph Nyang'a ambaye ni naibu katibu katika kaunti hii amesema kuwa serikali ya kaunti itashirikisha pakubwa chuo hicho katika sherehe ya kitamaduni ya Tobong'lore.
The next coming Tobong'lore celebration, we are going at least to do something for this institution.
Wanafunzi wa chuo hiki cha Turkana wametakiwa kukumbatia mila na tamaduni ili kuleta utangamano na uwiano katika jamii. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, asante sana Mike Ekutan kutoka maeneo hayo ya Turkana. Mtazamaji, kutoka hapo hatuna la ziada, tufungashe taarifa hizi za yanayojiri, lakini kumbuka dakika chache kutoka sasa tunarejea na mdahalo kwenye jarida, ambapo bila shaka leo ni Ijumaa, tutaangazia yale ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki nzima. Kuna masuala kadha kadha, tuko na